Na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi.
TASAF imeendelea kubadilisha maisha ya kaya maskini kwa wanufaika katika manispaa ya Songea. Dematiana Milanzi, miaka 48, mkazi wa mtaa wa Makambi, kata ya Ndilima, manispaa ya Songea, amesema TASAF imebadilisha maisha yake. Amesema kwa miaka mingi amekuwa anaishi katika kibanda cha nyasi ambacho amepewa na msamaria mwema akiishi na watoto wake saba, na kwamba kupitia ruzuku ya TASAF ambayo anapewa shilingi 44,000 kila baada ya miezi miwili imemwezesha kununua uwanja na kujenga nyumba mpya ya vyumba vinne.
Nashukuru nilikuwa napewa hela zile, nilikuwa nawekeleza, ingine nilikuwa napeleka shuleni, ingine nilikuwa naweka moja moja mpaka kanunua kiwanja. Ninunua muda mrefu sana. Mingine kwa bangaizi ingine walikuwa watoto walikuwa wanatumia kidogo, na zile hapa nilikuwa nachanganya kununua bati. Kwa hiyo mwaka huu nimejenga vyumba vinne, katika vyumba vinne kimoja kimeanguka, ibidi nifanyie ukarabati.
Kwa hiyo umejenga hadi umezeeka.
Nimeezeka, nimeshaezeka sasa ibakia bati kama nne hivi kumalizia kuezeka. Na washauri mimi mnapopata hii bima kama mni mfanye kitu cha maana.
Anusiata Ngonyani, miaka 48, mkazi wa mtaa wa Mahenge, kata ya Mjini, manispaa ya Songea, ni miongoni mwa wanufaika wa TASAF 57 waliopo katika mtaa wa Mahenge ambaye amepata mafanikio makubwa kupitia ruzuku hiyo.
Yalikuwa magumu sana.
Kivipi yalikuwa magumu mama? Ulikuwa huli?
Magumu nilikuwa kula, nilikuwa nakula kishida hivyo hivyo.
Eh.
Watoto nilikuwa napata nao shida kuwasomesha, milo miwili tu nilikuwa nakula mchana na jioni. Saizi hali kwa kweli ni nzuri tu. Nimenufaika, nimenunua nguruwe watatu na hao nguruwe ndio walikuwa wamezaana, baadaye ndio nikapata ile kuwasomesha hao watoto. Alafu na wengine nimenunua bati ziko ndani 30, na faida nyingine nimefatisha tofali hizi mwaka jana kwa kutokea nguruwe wale na wauza.
Walikuwa wangapi au nguruwe?
Nguruwe kwa saizi wapo 14, watatu, majike mawili na dume mmoja.
Ulianza na wangapi? Ulianza na watatu.
Manufaa mengine ndio waga tu nanunua tu chakula, labda sukari nini na kunywa chakula cha asubuhi.
Kwa hizo bati unataka kujenga nyumba nyingine au
Nataka nijenge nyumba nyingine.
umenunua uwanja?
Hapo hapo hapa nataka. Mimi sina maoni, ila tu nasema tu nashukuru TASAF kwa kuniwezesha mpaka kufikia hatua hii.
Fatuma Ali Mlwira, miaka 61, mkazi wa mtaa wa Miembeni, kata ya Bomba Mbili, manispaa ya Songea, amesema ruzuku ya TASAF imebadilisha maisha yake kwa sababu kupitia ruzuku hiyo ameweza kuingiza umeme katika nyumba yake.
Kwenye kaya tuko watu 9.
Katika tisa wanafunzi wako wangapi?
Wanafunzi wako 4. Nimekarabatia nyumba, nimeingiza umeme, nilikuwa nafanya biashara lakini kwa bahati mbaya na tatizo kidogo niliibiwa. Kwa sasa hivi sina biashara. Nimenunua mbuzi. Nilikuwa sina choo, nimejengea choo, nimejengea shimo, kafunika, kajengea na sehemu nyasi.
Maana umekarabati tena.
Kabla ya mradi ilikuwa nyumba kama nyumba, tena ilikuwa haina madirisha, haijapigwa lipu, haina kitu chochote kile.
Haina umeme.
Haina umeme, ilikuwa haina kitu chochote kwa kweli. Kwa kweli mimi nawaambia wenzangu waliokuwa kwenye mpango wa TASAF, naomba wajiwekee mambo yao vizuri.
Unashauri nini?
Mimi nashukuru kwa kweli mpaka sasa hivi nimefikia sehemu nzuri.
Mimi kwa jina naitwa Esther Kristo Mtitu. Naishukuru TASAF ambayo imeniondolea matatizo yote na ufukara wote. Kwanza moja, nina mgonjwa yuko ndani sasa hivi ana miaka 4, haamki afanye nini? Kwa kweli TASAF inanisaidia, pesa naipata nafanyia mahitaji haya. Pili, nilikuwa sina choo, choo ni kibovu, nimekarabati, nimeweza kujengelea vizuri, namshukuru TASAF. Tatu, pia wanangu wanasoma na wasomesha bila matatizo, michango natoa bila matatizo, wanavaa vizuri. Nne, kibanda changu kilikuwa tangu miaka hiyo najenga ya usichana, nilishindwa kuikarabati, lakini sasa hivi nimekarabati, nimenunua simenti, nimenunua mchanga kwa gharama kubwa, nimeleta nyumbani, nimekarabati. Naishukuru TASAF inanisaidia kuwasomesha watoto na wanavaa vizuri kwa kweli, nakula tunakula vizuri tu, kila ninachokihitaji nakula.
TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi.